Sema hakuna wachawi watapinga maneno yako, hakuna majini itapinga maneno yako, hakuna waganga watapinga maneno yako. Ati mganga anaogopesha watu kwa kijiji, ati anasema nyumba hii na hii hawataendelea. Hiyo ndio naenda kuinua leo, hiyo nyumba ndio nainua leo kwa jina la Yesu. Sasa sitaki kuhubiri, Gen Z wamemaliza. Si umebarikiwa? Kama unataka kunisikiza, nenda kwa Facebook. Saa hizi tahubiri. Mheshimiwa Gladys, njoo uendelee na maneno yako, na asante sana. Thank you, Mheshimiwa.
Asante sana Bishop. Bishop wetu Bishop Robert Wafula pamoja na Mama Bishop Pamela Wafula na wale wote pastors ambao wako hapa na sisi siku ya leo, our party leader Daktari Oburu Oginga, kanisa ya Shalom Miracle Church. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wangapi wamebarikiwa na maGen Z vile wametuhubiria siku ya leo? Na mimi namshukuru sana Bishop Wafula kwa kuleta Gen Z na kuwapea nafasi ya kuhubiri. Na Bishop anayekuja Joel Wafula, umehubiri sana na tutachipuka tena, tunaenda na hiyo neno, si ndio? Mi amenikumbusha ile wimbo ya Christina Shusho inasema, yale yote yaliyoliwa na nzige narudisha, narudisha, yale yote yaliyoliwa na nzige narudisha kwa jina la Yesu. Amen. Niko hapa kwa niaba ya governor mwenzangu ambaye ni deputy party leader wa chama cha ODM, Governor Abdulswamad Sharif Nassir, ambaye amekuwa hapa na sisi, lakini vile Pastor Bishop ameeleza, hakuwa anasikia vizuri, amekimbia kuonekanwa na daktari, na akipata nafasi atarudi tena atukute hapa. Lakini kabla ya hiyo, mimi nitachukua nafasi ya kuwatambulishia wale ambao wamefika hapa siku ya leo pamoja na party leader wetu Dr. Oburu Oginga. Sijui kama mmetukaribisha Shalom Church. Asante. Na pia nilete radhi za wabunge wote wa hapa Mombasa na viongozi CS Hassan Ali Joho na wale wengine. Tumekuwa pamoja na hao, lakini wanashughulika kwa ajili ya ile mkutano ambayo tuko nayo baada ya hapa pale Tononoka, mkutano wa kukata na shoka. Kwa hivyo hatutazungumza sana hapa, lakini kama utapata nafasi tupatane pale Tononoka, utasikiza sana. Wacha niwatambue wale wote ambao wamekuja pamoja na party leader. Everybody apart from wale wa viongozi wa kuchaguliwa, wale wote wengine tafadhali tusimame tutambulike. Everybody accompanying the party leader, apart from the elected leaders whom I will give a chance to introduce themselves. Asanteni sana, please just wave. Asanteni sana. Thank you very much. Na sasa nipate nafasi ya kuwaonyesha wale MCAs ambao wako hapa pamoja na sisi. Please just rise. MCAs ambao wamefika hapa siku ya leo. Tuko na MCAs kutoka Nairobi, tuko na MCAs kutoka Mombasa, tuko na MCAs kutoka kila mahali. Asanteni. Please just wave. Asanteni sana. God bless you. Nataka sasa kuwaomba Roslyn Alionya, please just rise and wave. Asante sana. Hao pia ni maGen Z hapa kwa timu yetu. Asante. Mheshimiwa Kamboka, huyo ni former senator. Asante sana. Asanteni sana kwa kufika. Nataka niombe wabunge waje hapa mbele wajitambulishe, because Bishop has given us the opportunity to introduce ourselves. So please come forward and just introduce yourselves so that the congregation can know that you are here. Karibuni sana. Yeah. Kwa sababu ni saa 8 tayari na nusu, tutasema tu majina na tutapata nafasi ya kuzungumza pale mbele. Nimeona pale Our other people also, Jaoko, please just wave. Sala, please just wave. Asanteni sana.
Hebu tusalimiane, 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 tusalimiane mpaka nyuma huko. I am deeply impressed by the power, the vigor, the energy that the Gen Zs of this church have. I am convinced that this church has a future because it invests on young people. My names are TJ Kajwang. TJ Kajwang are my names. I'm the member for Ruaraka. Other Gen Zs call me Chief Justice of the People's President.
Thank you.
Thank you very much. Praise the Lord. Praise the Lord again. I am Rosa Akinyi Buyu, Member of Parliament of Kisumu West Constituency. With your permission, Chairperson, I feel compelled to say this. The sermon by the young Gen Z man was for the ODM party. Our father, who held the party, who was the glue of this party and the glue of the unity of this country, Raila Amolo Odinga, departed. With him, we've seen a lot of issues within the party. But I want to say that from that sermon, ODM itachipuka tena. Thank you very much for the sermon.
Bwana asifiwe. Haya, shalom, tusalamiane kwa hewa. Majina ni Beatrice Elachi kutoka kule Nairobi, Dagoretti North. Nami nimesema tumechipuka tena na ODM imechipuka tena. Simbarikiwe sana, Mungu awatendee.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Mheshimiwa Paul Abuor, natoka Rongo constituency na nimefurahi sana kuona mshiriki wenu mmoja hapa ambaye anaitwa Abala anatoka Rongo. Asanteni sana.
Asante sana Bishop, wapende wasipende, mimi niko juu sana. Kwa majina, mimi am popularly known as the Black Beauty of Kisumu. Lakini I'm the long-serving member of Nyakach constituency. God bless all of you.
Aduma Owuor ndio jina yake.
Bwana asifiwe. God is good. Asante. Kwa majina mimi naitwa Anthony Oluoch, ni mbunge wa Mathare. Vile mmetubariki na nyinyi pia mbarikiwe mpaka mshangae.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Eve Obara, mbunge wa Kabondo Kasipul constituency. Asanteni sana, nimefurahi na Gen Z, Gen Z oye! Ni kanisa nimepata Gen Z wako wengi na nimefurahi sana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Praise the Lord. Kwa majina naitwa Moses Omondi. Omondi ndio mbunge wa Ugunja. Gen Z power. Gen Z power. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mi naitwa Jalango, mi ndio mbunge wa Singapore, mi mbunge wa Lang'ata, na nimefurahia sana kuwa hapa siku ya leo. Mubarikiwe sana sana sana.
God is good and all the time. Mi nasema muendelee kusoma Joel 14 verse 8. Mimi ni mbunge wa Kibra, naitwa Mwalimu Orero. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Atandi kutoka Alego Usonga, na mubarikiwe sana watu wa Mombasa. Thank you.
Asante sana. Paul Katana azungumza dakika moja kwa niaba ya wabunge wa Pwani.
Kanisa, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Paul Katana, mjumbe wa eneo bunge la Kaloleni. Na hapa Gen Z wametaja mambo mawili.
Kieleweke na nini itachipuka. Na hayo maneno yote ni yangu, kwa sababu kule wananiita PK mpaka kieleweke, na itachipuka tena 2027. Nimeshukuru kwa mahubiri ya vijana. Inaonekana kwamba kanisa mumeanza kulea vipaji vya kesho. Ili nawaomba sisi sote tuombee nchi yetu, tuombee viongozi wetu. Kuna kiangazi ambayo inaendelea kwa sasa na wananchi wanateseka, hakuna maji, hakuna lishe. Tuombee nchi yetu, Mwenyezi Mungu atupatie baraka, atuzidishie neema, na pia sisi viongozi mtuombee ili tuweze kuja pamoja na kuhudumia wananchi badala ya kugawanya nchi. Mwenyezi Mungu atubariki. Nitakuja tena hapa, mimi niko jirani, na hii ni mara ya tatu kuingia kanisa hili. Mara mbili niliingia na baba marehemu, na leo nimeingia na party leader, na siku nyingine nitakuja mwenyewe. Asanteni sana.
Asante. Nimtambue Gaucho pale nyuma, asante sana. Na nimtambue Umoshwa Nawa pia hapo, asante sana. Thank you very much. Niwatambue CCs wa Mombasa. Tafadhali, please just rise. Thank you for being here with us. Please wave. Asanteni sana, our CCs from Mombasa. Na nimwalike azungumze na sisi our governor of Busia County, Mheshimiwa Paul Nyongesa Otuoma.